Yaani sitaki hata masiara yako. Yaani sitaki kabisa masiara yako leo ujue.
Sasa kimasala vipi bwana eh?
Nisho masiara yako sitaki.
Vipi bwana, acha kuzingua bana. Kwani mbona kama hivi?
Kwani unajua katika mtaa kama tuna msiba au?
Msiba? Msiba nani tena?
Wewe unajua kama Nondo amekufa?
Ah, nasikia Bwana Wambura.
Na.
Vitu vya kiintelligence vikiwa vinafanyika uwaga vina uhakika asilimia zote. Hili ndio nakwambia. Mwanzo nilikwambia swala hili linawakilisha na linaonyesha kabisa kuwa lina ushahidi zaidi shairi la kimahusiano. Siku hiyo kanikatalia. Sasa ndio haya hapa. Pale pale ambapo mdogo wako aliuliwa na bwana mkubwa ndio sehemu hiyo hiyo. Ina maana hapa inaonyesha kwamba kuna mahusiano na ndio kilichoendelea na ndio kilichotokea. Ndio maana siku ile ukakwambia bwana mkubwa, swala la kiintelijensia, swala la kiupelelezi sio swala lenu la vijiweni kubishana bishana. Swala liko kama namna hii kama unavyoiona. Na hii nimekustai. Siku nyingine kama ningekuwa na kichwa kibovu ningekuambia kafanya upelelezi wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu ni kazi yangu ya kiintelijensia, ndio maana nikakwambia niachie kazi yangu. Hii ni kazi ya kiupelelezi, ni kazi ya kiaskari, ni kazi ambaye inahitaji vinasaba viwe vimeoana. Na ndio maana muda mwingine tuambiaga hebu nendeni nyumbani, swala bado nendeni upelelezi, wanasema askari anataka hela, anataka hii. Mnakuwa mna miemko ambayo haina maana. Ili swala ninataka sana akili, ninaumbiza sana akili. Lakini yote kwa yote atagundulika na atafahamika. Ila siku nyingine punguza ujuaji, utapeleka shati ishono, atakuja kushonea suruali.
Nondo amekufa?
Sio kwa kusimuliwa. Alipofia mdogo wake na Mabula, naye akakutwa hapo hapo amefia.
Shanuka hii.
Hivi ni kwa nini iwe mwisho wa kumuona? Na leo nimshuhudie akiwa amekufa. Ina maana huu kwangu ni mkakati, ama adui yake ndo adui yangu? Ina maana maneno ya polisi yana ukweli ndani yake? Sitaki kuamini hilo. Hapana, hapana.
Shem.
Vipi habari?
Salama.
Kwema.
Kwema. Unatoka wapi?
Ah. Yaani majibu sahihi hata sina. Yaani mimi naenda tu kama kuku aliyekata kichwa.
Ah, wewe ushafeli.
Nimefeli wapi blaza?
We dem mpaka ndani bado unayumba nini sasa?
Kweli dem kweli kaja mpaka ndani. Lakini sasa hataki, utafanyaje? Utatumia nguvu sasa?
Ah, ungempa maneno laini.
Maneno laini yote blaza nimemaliza, kama unavyojua yote nimemaliza, hapa mtu hataki. Unapomuelekeza mtu haelewi, kila unapomuelekeza mtu oya, si sani huyu.
Hi, we Sani. Sani.
Vipi?
Sijajua mwanangu au kimenuka. Sikia hii maskani.
Ya.
Kama vipi tusepe hapa.
Hapa tuondoke kweli blaza, unatoka kuondoka pale.
Babu nini? Huku ndo kwa shida yenyewe anapotoka mshikaji, twende hivi.
Sielewi hata naenda wapi.
Sawa. Hivi shemeji, unahisi nini kuhusiana na hivi vifo ambavyo vinatokea mara kwa mara? Maana ni muda mfupi tu mdogo wako ametoka kufa. Leo tena tumepokea tena msiba mwingine wa yule kijana. Kiukweli inaogopesha sana.
Yaani shemeji, ni siku chache tu huyu kijana alikuja nyumbani kunipa pole juu ya kifo cha mdogo wangu. Ila aliniambia inavyoonekana huyu muhusika wa haya mauaji hatoki mbali. Ni siku chache na yeye nakuta amekufa pale pale alipokufa mdogo wangu. Hii ina maana gani? Maana yake adui yake ndio adui yangu. Na wewe nikushauri, kuwa makini sana na watu wako wa karibu, ili uweze kubaini nani adui, nani rafiki. Sawa?
Ah, wedogo. Hebu nielekeze kwanza. Mbona usiku umetupita pale maskani? Maana umetukuta maskani pale ukapita wela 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 mbio. Nini shida?
Wewe yule Rahma si unampata yule?
Eh, nampata.
Eh. Sio yule pale yule mimi nilikuwa nafuatilia. Ona kufika mbele ananiambia oh, mimi sitaki sije masala, namuuliza vipi? Ananipa taarifa ya msiba.
Msiba?
Eh, ananiambia eti Nondo amekufa.
Nondo?
Nondo amekufa.